Tukio kwa kweli, mimi niliamka asubuhi, ilikuwa Jumapili, nikaelekea kanisani, nikatoka kanisani, nikapika, nilipomaliza kupika, nikala, nikaenda kulala. Nilipoenda kulala, nikashtukia usiku ghafla kama kwenye ndoto, naambiwa chini ya ulinzi. Nilipotazama hivi nikamwona mtu amesimama, akaniambia hivi, amka haraka, chini ya ulinzi. Nikapiga magoti, akaniuliza hivi, mume wako yuko wapi? Na mimi nikamwambia mume wangu hayupo, sijui alikoenda. Ghafla akanipiga ngumi ya puani, damu zikaanza kutoka. Nikatoka nje, wakaniambia hivi, rudi ndani haraka, usiende kwa jirani, rudi ukanyonyeshe mtoto. Akamwambia mwenzake eti Alfred, hawa ni washenzi kweli, lazima tuwakamate tu.
Kwa hiyo walitajana mpaka majina. Walikuwa ni wangapi?
Walikuwa ni wawili. Ndani aliingia mmoja, nje alibaki kwa mmoja. Wakaondoka sasa, na mimi nikarudi ndani.
Walikupiga tu hiyo ngumi, hakuna kingine walichokufanyia?
Eh.
Na pengine kwa namna ambavyo nahisi labda chanzo ni nini ambacho kinasababisha wao mpaka kuja huku kukufanyia hivyo? Huenda kuna chanzo mmefanya au mmewakosea?
Chanzo cha kufika huku,
Wao wenyewe.
Maaskari walikuwa wamekuja kukamata watu wakawapeleka, ndio hiyo chanzo ya kufika huku.
Na polisi walikuja kwa kosa gani kwa kuja kumpeleka mtu?
Polisi walikuja kwa kosa, lilitokea tukio la wizi, walikuwa wamekuja kuiba pikipiki kwa mtu. Walipofika hapo kwa mtu kuiba pikipiki, hao wizi wakakimbia. Yule mtu akawaambia watu hivyo, sikuwafahamu.
Na walikuwa wamebeba silaha gani?
Mmoja alikuwa na bunduki ile, yule wa ndani na pingu mkononi. Walikuwa kama askari.
Ila walipokuja askari mliwaambia kwamba wamevamiwa, wakasemaje?
Wakasema askari hawajatuma mtu yoyote kuja kukamata mtu. Walisema sio askari, eti wenyewe walianza kukisia labda ni walinzi. Nguo zilifanana na walinzi.
Sawa, walikuwa ni watu wa makamo labda wakubwa, vijana wadogo wadogo?
Yule mmoja yule aliingia ndani alikuwa mkubwa mwenye kitambi hivi.
Kwenye swala la usalama sasa hivi hali ni shwari, lakini kuna kipindi sikumbuki tarehe, kuna jamaa walikuja wanajifanya kwamba wao ni polisi, wakavamia kwenye mji mmoja wakampiga dada mmoja. Ila kwa sasa hivi hali ni shwari.
Walimpiga wakamjeruhi sana?
Walimjeruhi sana sehemu za pua. Nilivyomhoja akasema kwamba hata kifua kilikuwa kinauma. Taarifa tulizifikisha taarifa polisi na polisi walikuja kujiridhisha. Afisa mtendaji wa kijiji nawaambia tu sasa hivi wajilinde.